Nataka tupatie prediction yako. Who is the winner of champion Premier League? NBC.
Nani atakuwa bingwa? Bo, kwa mwaka huyu mie nampa Azam.
Unampa?
Azam. Yes.
Kocha Ibenge.
Florent. Yes. Leo kuna mabadiliko makubwa sana, na ile mabadiliko ya kwanza naweza kumsifia president wa federation, okay, Mr. Karia. Nadhani kama anafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa kwa kuweza kuona ligi kuendelea.
E bwana, leo ni siku fulani hivi, siku ya kiutofauti zaidi, lakini pia imekuwa ni siku ambayo pengine historia inaenda kuandikwa kutokea hapa ndani ya Kings Media. Kikubwa tu kwamba usisahau kusubscribe, comment na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu, kwa sababu sisi ndo wa kwanza na wa kipekee kabisa, kama ambavyo imekuwa utaratibu wetu wa kila siku kuzungumza na watu tofauti tofauti, lakini siku ya hii leo tumepata bahati kama Kings Media kuzungumza na kocha mkubwa sana kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Anaitwa Kocha Mwinyi Zahera. Tuko naye hapa kuzungumza naye mengi zaidi, lakini kubwa na la msingi zaidi tuzungumza naye kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara, mwenendo wake mpaka sasa hivi, namna ambavyo anaiona, lakini pia historia yake ya soka kutokea hapa nyumbani Tanzania na vitu vingi sana tutazungumza naye hapa, vingi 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 kwa kina. Kikubwa tu ni kwamba kama umesubscribe, mwambie ndugu yako basi wa karibu naye pia subscribe, ili usiwe mchoyo bwana, ili aweze kuzipata hizi exclusive interview za kibabe kutokea hapa kwetu. Kocha Mwinyi Zahera, habari yako?
Afya salama, uko poa, nashukuru Mungu.
Mimi mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu, leo nimepata bahati kubwa sana ya kufanya interview na wewe.
Mungu aliandika tutakutana leo. Niko Dar es Salaam hapa. Kwanza uko na bahati naondoka leo. Haya basi, ni furaha na mimi pia kufanya interview na nyie.
Sawa kocha, bila kupoteza wakati sasa, moja kati ya jambo ambalo pia ningetamani tulizungumzie kwa uwanda mpana zaidi ni kuhusiana na mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara hivi sasa. Tunaona kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya nne watu wanavyokimbizana, lakini pia ukiangalia ligi kuu kwa ujumla, majedwali lile, mchakato ambao upo, kila mmoja akisaka nafasi ya kufanya vizuri. Kwa mtizamo wako pengine mpaka hivi sasa namna ambavyo umeona ligi kuu Tanzania bara, mtizamo wako ni upi sasa?
Bo, unajua nani, ligi kuu ya Tanzania nina bahati ya kuona hii ligi kuu sasa, kwa sababu niko muda mrefu hapa. Niko muda mrefu naona gisi miaka 5, 6, 7, 8 na kipindi mimi niko kocha wa Yanga na mpaka leo kuna mabadiliko makubwa sana, na ile mabadiliko ya kwanza naweza kumsifia president wa federation, okay, Mr. Karia. Nadhani kama anafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa kwa kuweza kuona ligi kuendelea na matimu kuendelea vizuri, okay. Na ya pili na msifia sana TD ya Mr. Mirambo. Mr. Mirambo anafanya kazi kubwa sana sana. Unajua mimi nalisoma Ulaya na nikapata bahati ya kusoma naye vile vile, akanisomesha na alifanya nani kidogo hapa Tanga, na njoo nikamvumbua nikamjua, okay. Nadhani kama wazungu wenyewe walitufundisha kule Ulaya, na ule kijana anajua tena sana sana, okay. Wale watu wawili nadhani ni watu wa kuweza kupongeza sana sana, sababu wanafanya kazi kubwa. Ya kwanza, president anafanya kazi kubwa kwa kuendelesha hii ligi ya Tanzania. Ukiangalia namna anapata wadhamini, tuna Azam, tuna NBC, tuna CRDB, okay? Wanaendesha kudhaminia hii mashindano, na ile kudhaminia ile inaleta kitu fulani, inaleta pesa kwa matimu, wadhamini kama Azam, NBC, CRDB wanaongeza pesa kwa nini? Na unajua mpira wa sasa unaendeshwa na pesa. Okay? Mpira wa sasa unaendesha na pesa. Ukiangalia matimu yote ya duniani yenyewe iko kule mbele, Liverpool, Barcelona, Arsenal, PSG, City, Manchester City ni matimu yenyewe ya watajiri. Okay? Na ile ndio inaendesha mpira. Na mpira wetu huku ni namna moja. Namna moja. Na ila Karia anafanya nguvu ya kuleta wadhamini, na Mirambo TD yeye anafanya kazi ya kutengeneza wakochi. Unasikia? Wakochi wa Tanzania.
Wanapata mafunzo yenye inaleta ushindani mkubwa sasa na wakocha wa nje. Okay? Ile njo inafanya ligi inakuwa bora bora sana. Ni ile vitu viwili tu, matimu inapana pesa. Zamani matimu ilikuwa na zafiri na hii mabasi ya watu 20, 25. Watu wanapiga safari ya kilomita 1000, wanafika miguu na vimba. Okay? Me hapa sasa nadhani asilimia 95, 98 kila timu iko na basi kubwa, iko na basi kubwa. Unasikia inatoka wapi? Kwa ile pesa inatoka vile vile kwa udhamini wenye president wa TFF analeta ya Azam, ya NBC, ya CRDB. Okay? Ile inafanya nani kazi kubwa sana kwa matimu, na matimu inafanya inapata wanasanya wachezaji wenye wana uwezo. Matimu nyingi inakuwa na uchezo wachezaji uwezo, na ndio maana sasa unaona hapa leo kila mwaka ugumu wa ligi inaendelea. Mwaka huyu angalia Simba, Yanga wakicheza na matimu ingine, tuseme wacheze na Mashujaa, Mtibwa. Angalia mechi, ukiangalia mechi tokea mwanzo mpaka mwisho hakuna difference kubwa, hakuna difference kubwa sababu nani? Wale walimu wa ile matimu mengine nao walishakuwa na ile quality ya kufanya option tactic ya kusumbua ile matimu. Okay? Na ile matimu ukiangalia sasa wachezaji wao wengi inakuwa ni majina, ni jina ila uwanjani hakuna kitu kenye wanafanya kia akili kia ajabu kushindia ile matimu. Unasikia? Na ukaisha kuwa na hivi basi balance inakuwa kidogo, na ndio mechi inakuwa nguvu, watu wanakuwa wanashangaa, fulani anafanya draw tatu ya kufatana. Fulani anafanya draw tatu ya kufatana, fulani anafungwa kisha anafanya draw moja mbili. Sio hivi, ni sababu matimu inakuwa najipanga vizuri, wa coach walijifunza na wanakuwa na ile intelligence ya kusumbua ile matimu. Sasa hapa kwa kutafuta tofauti kuwe tena zaidi, miaka inakuya ile matimu yenye inajisikia kuwa matimu kubwa inapaswa kuwa sasa na wachezaji wakubwa, tena wakubwa zaidi, sio tena kuleta wachezaji wenyewe uko na level ya kawaida kwa kuweza kufanya difference. Kama wanataka hii ligi waishinde kwa wepesi, ndio wanapaswa kusajili wachezaji wakubwa. Sijui kama unanielewa kwa nini hii ligi inakuwa ngumu.
Nimekupata hapo kocha.
Nadhani na kutoa vitu viwili vyenye vinafanya hii ligi ikuwe ngumu.
Sahihi sana, na hiki ndicho ambacho tunaona kwa maana ya kwamba sasa hivi kumekuwa na ushindani mkubwa sana kutokana na vitu ambavyo vimetoka kuvibainisha hapo, kwa maana ya kwamba wawekezaji, lakini pia namna ambavyo hata ligi thamani imepanda, lakini umemgusia namna ambavyo rais wa shirikisho la mpira kutoka hapa nyumbani Tanzania ndugu Wallace Karia, namna ambavyo anaendelea kuwa bora, kwa maana kwamba kusisitiza wawekezaji waende kuwekeza. Swali langu la msingi lingine ni kwamba kwa hivi vilabu, kwa maana vilabu vya madaraja ya kati, nini wanatakiwa sasa wakifanye? Kwa sababu kama uwekezaji tayari umeshafanywa, nini wanatakiwa wakifanye sasa kuendelea kutoka pale walipo na kuwa wakubwa zaidi? Kwa sababu tunashuhudia Yanga akicheza na Pamba, Pamba anampa ushindani mkubwa sana.
Tena sana, hakuna tofauti ya mechi tokea mwanzo mpaka mwisho.
Simba, umeona? Yeah.
Tokea ukiangalia mfano unataka kufanya Yanga kacheza na Pamba, angalia mechi ya Yanga na Pamba, hakuna muda wenyewe unasema hapa hii Yanga ni timu kubwa, inaonesha ukubwa. Okay, wakati PSG anacheza na Nantes, anacheza na Toulouse, anacheza na Lyon, anacheza na nini. Unaona hata kama mechi ni ngumu, unaona tofauti. Kuna kitu kenye wachezaji wale wanafanya, unaona kama hii ni level ingine, hata kama wale wanapambana, okay, me hapa hauone tofauti ya mechi. Dakika 90 huyu anashambulia, huyu anashambulia, huyu anashambulia, huyu anashambulia. Me PSG wakati anacheza na Nantes, 80% PSG ndio anashambulia. Unasikia na unaona difference ya matimu. Me hapa ukiangalia siku hii timu chache yenye ile matimu kubwa Simba, Yanga wanabeba uzuri au wanaonesha uzuri ubora kushindia ile matimu. Hakuna tena mamechi kama ile. Hakuna matimu kama ile. Donc wanapaswa kuangalia tena cha kufanya.
Nini sasa kwa maana ya kwamba wachezaji wa hivi vilabu vya madaraja ya kati wavifanye, kwa sababu kwenye technical bench sometimes unaweza kulalamika kwenye technical bench, kumbe tatizo kubwa liko ndani ya uwanja, kwa maana ya wachezaji wenyewe. Sasa nini wachezaji wanatakiwa wakifanye ama wakitambue kwamba nimeshapewa bendera hii, inabidi niipeperushe?
Bon, wachezaji wengi wanapaswa kufanya vitu vyenye vinakuwa na maendeleo. Okay, vitu vya kuendelea ni nini? Ya kwanza ni kufanya kazi ngumu. Okay? Wachezaji wengi wa Tanzania wako na ile tabia ya kufanya nani? Wanafanya mazoezi ngumu. Kuna ngumu na ngumu sana. Ngumu sana ndio ile mazoezi yenyewe inaleta intensity ya mechi ikuwe kubwa. Intensity ya mechi inakuwa kali, inakuwa kubwa. Unasikia? Na wale ukiangalia Simba, Yanga, Azam, wao wana train na hii manani ya ima wanavaa hivi ma gilet electronic ya kujua level ya fitness ya mchezaji iko je, intensity ya mazoezi anafanya, intensity ya mechi yenyewe alifanya, okay, inakuwaje, ile inaonesha mchezaji hawezi danganya. Okay, matimu ingine haina ile, haina hii maana, okay. Na pale sasa ndio inakuwa tunaenda kwa ile swala yako, matimu mingi wanafanya mazoezi yenye haiko kubwa zaidi, sababu wachezaji wanasema sema ewa tunakimbia sana, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Okay, nikupatie mfano moja. Uko na exercise moja unapaswa kuifanya meta 70. Ile exercise ya meta 70 wanapaswa kufanya kwa sekunde 10. Okay, wanapaswa kufanya kwa sekunde 10. Na ile sekunde 10 watafanya mara karibu 30 kwa kufikia dakika 6, okay? Ila ukishafanya meta, unafanya sekunde 10 meta 70, unapumzika sekunde 10 unarudi, unapumzika sekunde 10 unaenda, unapumzika sekunde 10 unaenda, dakika 6, dakika 8. Okay? Ulaya sisi tunaifanya kwa dakika 8. Me hapa tu ukafanya kwa dakika 6, okay? Kipindi ya kwanza inamalizika. Wanapumzika dakika 4, waanzie tena. Kipindi ya pili watu wanakuwa wanakuambia na kichome, kocha kichome, kocha na riara, tumbo inaniuma, niko na hivi, kusudi wasiendelee kufanya. Unasikia? Ndio sekunde ya pili tu. Okay? Na wakati Ulaya inatakiwa mchezaji mwenye kucheza kama ligi kuu anapaswa kufanya raundi hii tatu, mbili tu watu wanakatika. Unasikia? Mchezaji wa Simba Yanga hawezi katika sababu, okay, ile kitu ile njo kocha wa fitness atajua kama huyu alishakuwa tayari kwa kucheza juu anafanya ile inatakiwa kifanyike. Kama ni raundi tatu ataifanya tatu. Huko chini hawana ile, na kila mtu anakuwa anadanganya kisha anataka. Unasikia? Na ndio maana unaona inakuwa. Sasa swala yako wafanyaje huku chini? Huku finyi ya kwanza waendelee kutumika zaidi. Waendelee kutumika zaidi. Okay? Na cha pili, mie na laumu huko wachezaji wanakula kula pesa sana. Unasikia? Huko wachezaji wanaharibisha manane ya mipango ya viongozi wao, mpango ya wakocha wao kwa kuweza kuchukua pesa, kuchukua pesa ya matimu ingine na wanaharibisha mechi. Naharibisha mechi. Na kingine kenye mie nalaumu viongozi wengine. Okay? Hii mimi nasemelea kuhusu wachezaji. Okay? Naenda sasa kutibu viongozi. Okay? Viongozi, si mnaona mechi hapa Tanzania mzima, mechi fulani, oh, wanalalamika urefa hivi afungiwe. Si anafungiwa? Okay, urefa hivi afungiwe. Kama refa alifanya, refa ni kinadamu. Refa anaweza akafungiwa kwa kosa yenye inafanyika kwa kinadamu tu, anasema nifanye hivi. Sawa, ila wanamfungia mechi. Kama mnamfungia mechi, maana yake mnajua kulikuwa kosa kubwa ilifanyika. Na ile kosa kubwa ilifanyika, kama mnakubali ilifanyika, basi munani matokeo. Ni logic. CAF hawezi kusema, CAF hawezi kusema hii matokeo ya nani ya Senegal na nani na huyu nani Morocco, tunaamua kama kweli ilikuwa hivi na hivi, tunani walifanya kosa, refa alifanya kosa, wachezaji wana, basi tuache tu hivi hivi. No. Hawezi kuacha hivi hata kama wanaleta tunaona. Ndio maana kipindi ya kwanza CAF alitoa maanani kwenda vizuri.
Sawa, kocha, tumemaliza, lakini kubwa zaidi tunataka tupatie prediction yako. Who is
Siku ile nalisema interview moja hivi nikasema hapa Ibenge anakuya kutakuwa uvurugo mkubwa. Unasikia? Kutakuwa mvurugo mkubwa. Unaona? Ulishaanza ule mvurugo. Unasikia? Kwa gisi mi naona gisi Azam iko naenda. Pole pole, pole pole. Unasikia? Azam alikuwa hapa iko na pointi ngapi na wa kwanza? Pointi 6. Okay? Pointi 6. Na wanabakia na mechi karibu 14. Sidhani kama walishamaliza kipindi ya kwanza. Sidhani wanamaliza
Bado kuna bado michezo.
15. Yanga naye anamaliza 15, bado Simba. Okay, inabakia mechi 15. Kwa mwaka huyu mie nampa Azam.
Unampa?
Azam. Yes.
Kocha, mimi nikushukuru sana bwana kwa muda. Nikushukuru sana sana sana.
Na mimi nakushukuru sana.
Bwana mtazamaji wa Kings Media, kikubwa ambacho umekipata hapa ni exclusive interview kutoka kwa kocha Mwinyi Zahera. Moja kati ya vitu vingi sana vikubwa ambavyo tumezungumzia, tumegusia katika maeneo tofauti tofauti. Eneo la kwanza namna tathmini yake ya ligi kuu, lakini pia eneo la pili historia yake nikiwa na maisha ya wananchi Young Africans. Eneo la tatu ni katika national team. Tunafahamu kwamba DR Congo ni moja kati ya timu ambayo imekwisha kutinga katika kombe la dunia baada ya miaka 52. Tumezungumza mengi hapa, lakini pia amegusia ujio wa academy mpya ambaye exclusive interview ni kwamba uzinduzi utaenda kuzinduliwa na waziri mkuu, kwa maana waziri mstaafu Kassim Majaliwa. Yote kwa yote umeyapata hapa kutoka ndani ya Kings Media. Kikubwa tu ni kwamba usahau kusubscribe, comment na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu.